Ladies and gentlemen, ni Zuchu Homecoming 2021, au sio bana? Tuko na Zuchu na hapa tuko ndani ya uwanja wa Amani. Ile siku ambayo ulikuwa unaisubiria kwa hamu sana, ulikuwa una count, bado siku tatu, bado siku mbili, bado siku moja. So leo imetimia na tayari Zuchu ameshashuka kwenye stage na hapa tuko naye backstage. Zuchu, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Hivi ni nani ambaye amesababisha kwenye swala la dressing kuanzia nywele mpaka kwenye viatu?
Okay, kwenye dressing ni my stylist anaitwa Raquel Stylist.
Yeah.
Makeup, my makeup artist anaitwa Emerald Glows, Jamila mdogo wangu. Alafu nywele American Nails, alafu pia hair stylist wangu amelikarabati. I have my hair stylist anaitwa Gile. But yeah, that's my team. That's my glam team today.
Yeah, sure. Niambie kuhusiana na Mama Samia ama Rais Samia kupiga simu pale. Actually ulipanga au ilikuwa ni surprise?
You know, ule ulikuwa sio muda wangu wa kupanda. But then nilikuwa nimekaa huku nyuma backstage, nimeitwa na mkuu wa wilaya, so I was like niende tu nikasalimie watu. Kwa nilipofika pale nikamwambia mkuu wa wilaya haitopendeza nikashuka, acha tu ni perform moja kwa moja, umenielewa? Kwa hiyo nika perform, katikati ya performance naletewa simu naambiwa Mama Samia, I'm like, Mama Samia gani? And I'm like, rais amepiga simu, and I'm like, so I was, yani I was so happy, I'm so happy.
Shock yani.
Namshukuru sana rais wetu. Mwenyezi Mungu aweze kuendelea kumpa nguvu kwa sababu anaonyesha kwamba anatusupport vijana wake na anapenda vijana wake tukiinuka. You understand? Yeah.
Yeah, actually how do you feel ukiona Rais wa Tanzania ana support ambacho umekifanya?
So happy.
Sure?
Yaani unajua huyu ni rais.
Huwezi kabisa kuelezea yani.
Huyu ni rais wa nchi.
Yeah, kweli.
Yaani nafurahi sana. Kiukweli, yani furaha yangu haielezeki.
Kabisa kabisa. Naomba uniambie kuhusiana na unajua obviously Zanzibar ni ngumu sana kwenye show ambavyo wanavyosema wengi wao wanakuja wanabuma, wengi wao wanakuja wanabuma. Siri ni nini ya wewe kushinda leo hapa?
Siri wanaijua wenyewe Wazanzibari. Wallahi, mimi pia nilikuwa mwoga kama wengine. Lakini kasema mimi narudi kwetu na ninaamini ndugu zangu watasimama na mimi.
Kabisa.
Alhamdulillah wamesimama na mimi.
We did it.
Asubuhi nimeamka, tumekuja kwenye sound check. Nilipokuta ile mistari na jinsi nilivyokuwa napigiwa simu watu wanaondoka kwenda kutafuta tiketi kwenye vituo vingine vya ticket point, nikaanza kupata moyo. Nikaanza kupata moyo, nikasema wow. Yani the turnout kiasi mageti tulioyaweka ya kukatia tiketi yalikuwa hayatoshi, ikabidi tuongeze askari waje kutusaidia. The turnout is really good, na niseme nawashukuru sana Wazanzibari wenzangu na mashabiki wote kwa ujumla kwa support hii, kwa sababu hapa pia kuna watu wamekuja kutoka Dar.
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri kuwashukuru mashabiki kwa ujumla, lakini Zanzibar.
Lead. Umewahi kusikia lakini kwamba Zanzibar ni ngumu, kuna watu ambao wamekuja wanabuma na umewahi kusikia vitu?
So nimewahi kusikia, najua nimeishi Zanzibar na pajua mamangu kafanya show huku, babangu alikuwa mwimbaji, mamangu alikuwa yuko kwenye bendi, kwa hiyo najua mimi nimeishi kwenye cycle ya usanii, kwa hiyo nilikuwa najua. Lakini Mwenyezi Mungu atatujalia kuanzia hapa, nadhani hii iende kuwapa moyo watu wenye matamasha, na mwakani tunafanya tena Zuchu Homecoming, lazima tufanye Zanzibar.
Kabisa kabisa. Yala.
Yala.
Hivi idea ya Yala ilikuwaje?
Nilikuwa kwanza ile nyimbo nikwambie, kama ingekuwa sio wangu, nilikuwa niko nyumbani.